Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimetaka kukushtukiza, lakini mashallah umemalizia pande hilo vizuri sana.
Naam.
Nitamani nikufahamu kama ni Muislamu mwenzangu, nani jina lako?
Mimi naitwa Ismail Katumba.
Ismail.
Ismail Majid Katumba.
Mashallah, wa jina. Mimi pia naitwa Ismail Ali. Nataka tueleza wewe labda umefika juzu ngapi?
Alhamdulillah na juzu 10.
Juzu 10. Allahu Akbar. Oh, okay. So nataka nifahamu labda sura ambayo unaipenda sana wewe ni sura gani?
Duha wa duha.
Suratul Duha. Okay. Ndugu yangu msikilizaji, niko na Bwana Ismail na hapa nataka nisomee Suratul Duha. Kama unafahamu, Suratul Duha ni sura ya hisia ambayo Allahu Akbar ina maneno makubwa sana. Hivyo fanya kuweka dakika moja kwa ajili ya kusikiliza sura hiyo na wote tupate faida. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wadduha wal-layli idha saja ma waddaka rabbuka wa ma qala wala a'ilatu ailul laka minal ula wala sawfa yutika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Allah. Allah. Masha Allah, barakallahu fik. Shukran alhabib Ismail.
Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hii ni Suratul Duha. Aya ya mwisho kabisa Allah anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na kwamba kwa neema za Mola wako Allah neema alizokupa anapenda ukizisimulia. Kwa hiyo usionekane kama unafanya ria, ila simulia kile Allah amekupa, yani mshukuru kwa hicho kitu.
Naam, naam.
Bwana Ismail.
Na mimi binafsi sura ziko mbili, hiyo na Suratul Asr, yani ndio zinaliniwaza sana, kwa sababu alhamdulillah nimejaribu kupata tafsiri yake na kwa kweli wallahi alhamdulillah, yani nazikubali sana.
Na Suratul Asr. Oh, perfect. Aha. Unazikubali yani.
Ndo
Basi tusome na hiyo bismillahir rahmanir rahim. Wal asr.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafil khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Masha Allah, barakallahu fik. Serious kweli ni sura ambazo mtu kama anafahamu maana yake basi hautakuwa na shida ya wewe kuwa na lenga lenga, yani hutokuwa na shaka katika Uislamu wako. Sura hii Imam Shafi aliwahi kusema laiti ingeshuka sura moja tu katika Quran ambayo ni Wal Asr, ilikuwa imeshakamilisha kila kitu katika Quran. Maana imeelezea maana ya Muislamu ni nini. Unaweza ukaifungua na ukaisoma. Brother Ismail, Allah akubarik.
Amin, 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 amin ya Rab, amin, amin ya Rab, amin.
Nimekupenda kwa ajili ya Allah wallahi, kwa hii faida uliotuachia iwe ni kwetu sisi sote akhera na duniani. Na pia ni faida gani ambayo unaweza kuwapatia ndugu Waislamu?
Alhamdulillah, mimi nawasihi tu kujitahidi kujifunza Quran, kwa sababu haijalishi una umri gani, hapo ulipo unaweza ukaanza na ukapata manufaa makubwa sana.
Mashallah, sahihi. Eiwa, usikate tamaa hata kama wewe umeenda age, ila Quran ni ile ile bado haibadiliki na hisia yake inabaki pale pale.
Yeah. Tafadhali kabisa kabisa.
Hii Quran ni zawadi, ni gift Allah ametupa binadamu na majini. Ni kitu ambacho milima ilikataa hii Quran, kila kitu kilikataa, ila sisi binadamu Allah akatupa kama zawadi. Hivyo usiache kujifunza Quran. Na pia nikualike, tuna klasi yetu ya live kwa ajili ya mafunzo ya Quran. Ukihitaji kujifunza, wasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo, na insha Allah tutakuwa wote klasi mpaka utakapofanikiwa kumaliza mafunzo ya Quran. Shukran sana na jazakallahu khair.
Amin.
Ningependa mwisho tuwaage Waislamu kwa kuambia alhamdulillah, we are Muslim.
Alhamdulillah, we are Muslims.
We are Muslim.